Hiyo umekaa nje kwa sababu gani yani kwa mfano? Hujanielewa, hujanisikia au kitu gani? Sinaongea na wewe au hujanisikia?
Unaongea nini?
Kwani mimi na wewe tumeongea nini ndani?
Kwani ni dhambi ukirudia?
Nimesema nataka tuwachane au naomba tuwachane ili kila mtu aangalie maisha yake. Unataka tuishi we mpaka lini yani?
Kwa hiyo umenichoka mimi.
Hilo ni jibu. Kuna saa mimi kama mwanamke na hamu ya kuhudumiwa. Mara nimeletewa hiki, nimeletewa zawadi hii, nimenunuliwa nguo ya rangi hii, nimenunuliwa. Yaani nihudumiwe.
Sasa tatizo lako kubwa wewe nini?
Sasa yaani nimechoka kukuhudumia, mimi ndio nakuhudumia. Yaani hapa ni kama tumebadilishana. Majukumu ya mwanaume nafanya mimi mwanamke. Ya kwako wewe mwanaume nafanya
Mimi na wewe tumeishi muda gani sasa hivi?
ni kama miaka 7 hivi ambayo miaka ambayo yani imeenda bure kwa upande wangu, haina faida, haina manufaa, haina yoyote. Sana sana nimepata hasara.
Hebu niambie miaka 7 hii kama mimi ningekuwa nimekaa chuo, ningekuwa wapi sasa hivi?
Na uzee huo kae chuo kufanya nini yani?
Alokuambia elimu ina umri nani? Anyway, tuache huko.
Unachekesha.
Kwenye miaka 7 mimi na wewe tumechuma nini?
Umechuma nini?
Tumechuma nini mimi na wewe?
Sema umechuma nini? Yaani niambie kwamba nimechuma nini? Umechuma wewe? Ulishawahi kuchuma chochote wewe hapa ndani? Sabuni ya kuogea mpaka mimi ninunue. Ushawahi kuchuma kitu gani yani?
Sizungumzii maisha yako ya nyuma. Katika miaka hii 3 7 tulokaa mimi na wewe, kuna nyumba 2 zimejengwa fast hapo kwa ushauri, mawazo na maono yangu, pamoja na kwamba hela zako.
Unajisikia au unajielewa unachoongea wewe kichwani kwako?
Aliyekuwa na kushauri nani?
Sasa kushauri, watu wanataka hela baba. Wewe unafikiri wanataka ushauri? Ungekuwa ushauri hapo si tungeenda sijui wapi.
Kama hela ziko zina msingi uzingejinyanyua zenyewe kwenda kujenga. Mimi si ndio nilotoa wazo tukanunue kwembe.
Wazo kweli umelitoa na mimi nikalipokea nikaona wazo lako sio baya. Lakini sasa hukutoa chochote hata 100.
Sawa, wewe ulikuwa na hela lakini mawazo huna. Mawazo yangu mimi, hela zako wewe, ndio tumeshirikiana.
Sasa sikia nikwambie baba, naona wewe sikuwezi.
Kigamboni ulipajua wewe?
Sawa. Lakini hela nimetoa mimi la kununua nyumba.
Wazo ulikuwa nalo? Ulikuwa na hela lakini mawazo huna.
Sasa mawazo bila hela baba, mawazo hata mbuzi anayo, hata kuku yule ana mawazo.
Wewe mbona ukuwa nayo?
Mimi nilikuwa nayo toka zamani. Sema tu mawazo yetu yalikuwa tofauti. Mimi nitaka nikanunue mbezi mbichi, wewe ukataka nikanunue Kigamboni.
Anyhow, haya yote umeyafanya ukiwa na mimi ambaye umenipotezea muda miaka 7. Sawa mama? Muda ni mali kuliko kitu chochote. Ndani ya miaka 7 mimi nilikuwa nisiwepo nchi. Wewe ndio umeniblock hapa.
Hivi huoni kama mimi ndio umenizeesha
Narudia, wewe ndio umeniblock hapa. Mimi ningekuwa niko mbali nje ya Tanzania.
wewe?
Mimi.
Sasa ngoja nikwambie baba, naona wewe una siasa nyingi sana.
Sio siasa.
Kwa taarifa yako tunaachana, nenda katafute maisha mengine.
Sasa amua kati ya Kigamboni na Kwembe, mimi nikakae wapi?
Unaota wewe.
Mie
Hela yangu mimi, jasho langu mimi.
wazo langu mimi, ulidharau wewe.
Hey, unijui.
Sikujui. Yaani tunagawa hapa.
Unagawa.
Wanatafuta hela mawazo huna.
Wewe kila kitu hadi chai na ngoja ninyamaze.
Hata kama mimi sipo cha ungempigia nani?
Mkubwa, mimi nilifika kwako pale.
Ndio bwana.
Kufika pale kwako namsalimia sheme wangu. Sheme gani angalia? Ngasema kule kwetu Kongo hii vita ndio inaanza saa hii. Ila mimi bwana mkubwa nashukuru.
Ndio.
Nashukuru bwana, yale mambo mimi nimefanikisha, nikasema nirudishe nyenjua amana yetu hii hapa.
Kwa hiyo ulikuwa unakuja kulipa deni? Umeona sasa mwanamke yule kakununia. Niambie bwana.
Amefika pale mambo yangu ya mimi nimekamilisha.
Wewe bwana, yule mwanamke achana naye. Yule mwanamke sasa hivi mimi na yeye tuna moto.
Moto.
Anataka tuachane. Mimi kuachana sikatai. Sawa bwana. Kwa sababu mpaka mimi sasa hivi na yeye sikae naye kimapenzi, nakaa naye kiuzoefu.
Kwa hiyo sasa mambo ya kukaa kuongea mkiachana sasa hivi wanafiki wewe mnawapa maneno.
Umeelewa bwana? Mimi yule mwache aachane na mimi, atapata tabu kwenye maisha. Mimi nilichomwambia kuachana na wewe sikatai. Lakini miaka 7 nilokaa na wewe tumejenga nyumba hizo, tugawane.
Mbili. Kila mtu afe na chake.
Mimi nimemkuta na hela lakini mawazo hana, yani kama mtu ana shingo tupu kichwa hana. Ndio nilivyomkuta yule. Akili zangu mimi ndo kajenga zile nyumba.
Kweli. Kweli.
Tugawe.
Njoo hivyo lakini sasa wewe sasa ndio umekuona shujaa. Wewe ni shujaa. Kwa sababu hii nchi yenyewe imepatikana uhuru kwa kuongea. Na sasa hivi munaongea vizuri, mnaachana kama wanaume wengine, kwa sababu amekaa na mtu anajificha. Hawezi kusema mimi kidai ile haka ambia kwanza upya si ujinga. Nyo umefeli sasa.
Malingo mimi sikufichi.
Mnagawa sawa kwa sawa.
Sikufichi Malingo. Yaani unajua kama vile binadamu unavyofanya maisha yako siku zote, kuna kitu unakipenda, kuna kitu unakaa nacho kimazoea. Sasa yule mimi kwangu mazoea, sio mapenzi.
Kweli kweli.
Ushaona bwana? Yaani mazoea ndio yamekuwa yamejenga tabia mpaka leo unaona mimi na yeye tuko pamoja. Na mimi siku moja nilitaka nimwambie bwana mimi na wewe basi. Sasa mwenzangu ule ana pressure ya kushuka.
Ah, nyo ungeua.
Ikifika kidole cha mwisho nimeua.
Ungeua, ungeua, ungeua.
Umeona eh?
Ungeua.
Ndio nimevumilia.
Lakini sasa hivi kama umekasema yeye basi, we pambania hapa sasa, hapa ndio pambania ili muachane vizuri.
Yeye kwanza anatakiwa ajiulize kitu kimoja. Angejiuliza kitu kimoja angesingepata tabu. Kila anaponiambia tuachane mimi natabasamu. Sasa Ismaili anatakiwa ajifunze kitu.
Ah, kwa hiyo nyie hapa mkiachana kila mtu anakufa na vyake na maisha yake, kila mtu anaendelea. Lakini
Sio anakufa na vyake, yule atakufa mapema.
atakufa mapema.
Ah, mimi maisha bado yanasonga bwana we. Yule anaondoka mapema yule.
Sasa mbona yule bado msichana yule?
Mimi nina maneno ya faraja, atapata wapi maneno ya faraja yule?
Ndio, lakini mkubwa, haya mambo fuatilia kisheria, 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 utapata mafanikio yako.
Yaani yule mimi namsukuma kwa sheria. Sio kwa ugomvi, sio kwa ngumi. Ushaona bwana? Kwa sababu yule mimi nimekaa naye miaka 7.
Kweli.
Tunaambiwa miezi 6 tu mtu ukiishi naye pika pakua mkeo.
Ndio vile.
Umeona bwana? Kanitumia yule nguvu zangu nyingi.
Ndio sheria sasa hivi. Ukatumia akili yako.
Akili zangu mimi ambazo ilikuwa za kutafuta maisha yangu nimemtafutia yeye. Kwa hiyo tugawe.
Kweli. Mnagawa.
Umeona bwana?
Kisheria mnagawa.
Mimi nimemkuta,
Ila wanaume wengine wanyonge wanashindwa kugawa.
nimekaa naye yule nimemkuta na kiwalaza sasa hivi minywele mpaka humu.
Kweli.
Wewe uone kama nimekaa naye muda mrefu?
Nyo kweli mkubwa una maneno ya faraja. Dai haki yako, pambania.
Nimekaa naye yule mwanamke na kiwalaza utafikiri mtoto wa kiume.
Sio wanawake tu ndio kikaa naye miezi 6 tugawane mali, tugawane mali.
Yaani nywele kajana.
Na wewe mwanaume unapambana na hapo. Sio vile bwana.
Haya, asante. Chenchi yangu nitakuja kuchukua.
Afadhali. Yaani sasa hivi nimetoka kwako ujue. Nimekukosa, bahati nzuri ndio tumekutana hapa. Eh bwana, marahaba, ujambo bwana.
Ah, shikamoo mzee mjumbe.
Iko hivi. Bwana, umeletewa malalamiko
Na nani?
na mumeo. Akuletea malalamiko, kwa hiyo bila ya kukosa ufike nyumbani tukae tuyazungumze. Tena malalamiko yake yana mashiko, sio mchezo.
Ah, kakulalamikia nini?
Eh?
Kakulalamikia nini?
Wewe si umemwambia kwamba mnataka mwachane?
Ndio.
Yeye kakubali.
Tu akili zake zinafanya kazi kweli au mgonjwa wa akili? Mtu nimeshasema tuachane.
Kwa nini?
Sasa kuachana ndio mpaka alete malalamiko. Mimi simtaki, tuachane.
Kuna taratibu za kisheria na jinsi alivyonieleza mimi, yani yuko sahihi kabisa.
Ana kichaa, mali zangu hapati.
Malalamiko yake ujue yana mashiko. Sasa kama malalamiko yake yana mashiko, basi uje nyumbani tukae tuyazungumze haya.
Haina shida mjumbe, takuja kupambana naye huko.
Sio kupambana. Haya mambo yako kisheria. Haya mambo yanataka kila mtu akitoka pale aondoke na amani. Ndio maana kuja kwa mjumbe.
Kwa sababu yeye nashangaa nakuja kushtaki ili iweje.
Eh, upate haki yako.
Mtu mzima mawazo ya kitoto.
Mama, kama nilivyokueleza. Umesikia bwana? Huyu bwana maneno aliyozungumza yana mashiko na mashiko yake makubwa. Sasa mama, mimi nakuonea huruma kwa sababu moja. Huyu bwana akisema aende mbele, ina maana pasu kwa pasu.
Una maana gani labda kusema nusu pasu kwa pasu?
Pasu kwa pasu maana yake mnagawana nusu kwa nusu. Kwa sababu huyu bwana yuko kisheria. Kama vile mwanamke mwanamme akimwacha mwanamke huwa wanagawana mali.
Sasa yeye ni mwanamke huyo?
Na ndio sawa, nisikilize basi, na ndio sawa sawa mwanamke pia akimwacha mwanamme ana haki ile ile.
Yeye ni mwanamke? Wewe mjumbe, jiangalie mjumbe.
Sio mimi, sheria.
Tusigombane mjumbe, umeshakula rushwa, si ndio? Umeshakula rushwa, kashakuonga hela.
Mama unagomba.
Mimi nataka tuachane. Sasa mali zangu zinamhusu nini?
Bwana mjumbe.
Yeye zinamhusu nini mali zangu?
Ye.
Nimehangaika mwenyewe. Hata shilingi 100 yake sina, seme.
Mmeishi miaka mingapi? Ngoja.
Mjumbe.
Sawa, usilie wala nini.
Mjumbe, nipe nafasi.
Mnaungana.
Sio kwamba tunaungana.
Mjumbe,
Najua tu utakuwa upande wake, si mnakunywaga wote kahawa?
Sio hivyo. Eh bwana.
labda mimi nikiri mbele yako mjumbe.
Haya.
Katika watu ambao sio wabishi kuachwa mie, mimi niko tayari kuachika hata sasa hivi kaka.
Ndio.
Sasa ulikuwa na haja gani basi ya kuja kwa mjumbe?
Lakini maana yangu iko hapa.
Ndio.
Mjumbe, kama lina kushinda hii, naomba barua niende mahakamani. Mimi nina haki zangu humu.
Sawa, mimi naelewa hilo. Mimi
Nyumba mbili tumejenga ndani ya miaka 7.
Sema nimejenga, umejenga, wewe umechangia nini wewe?
Kwani wewe ulijenga ulishika nyundo?
Si Nimetoa hela yangu.
Ulitoa pesa tu. Basi na mimi nimejenga.
Umejenga kivipi yani?
Mimi naomba karatasi mjumbe, nende mahakamani.
Ulitoa hata shilingi 100 wewe?
Hapana bwana, usifike huko, ngoja.
Wewe nipe karatasi.
Usifike huko.
Mjumbe, unanichelewesha kwenye sheria.
We mama.
Hapa kuna vitu viwili, cha pili kimejitokeza sasa hivi. La kwanza hili la mimi kudai haki zangu, la kwanza.
Ndio.
La pili tayari kuna maneno kaanzisha huyo mama ya uzushi kwamba mimi nimekupa wewe rushwa, kashfa. Hiyo kosa hilo kisheria. Nataka akathibitishe mbele ya mahakama.
Hilo kosa la pili hilo nitalisimamia mimi. Kwa sababu kashfa hiyo, kani kashfa.
Mwenyekiti, kuhusu hilo la kusema umechukua rushwa, basi sawa, nisamee mie, ulimi hauna mfupa.
Hakuna msamaha hapa, msamaha ni mahakamani.
Na huyu bwana nikimpa barua akienda mahakamani, anachagua yeye ipi inamfaa. Sasa bora uanze kuchagua wewe.
Mjumbe, muda kabla muda wa mahakama haujamalizika.
Naam.
Siku hizi mahakama hawachukui kesi muda mrefu jamani. Unanichelewesha miaka 7 mimi nishapoteza nyuma huko. Naomba barua mjumbe, unanichelewesha.
Kwa hiyo mme wangu, unavyoongea hivyo tena unaongea kwa jaziba, yani kama vile yani umenichoka kabisa kabisa. Kwani hayo mambo si yanatokeaga mtu hata vikombe kwenye gilasi waga vinagongana. Sasa mimi ni nani mpaka tusikwaruzane na mume wangu? Mimi ni nani hata nisimtingishe mume wangu nikampima imani yake? Mume wangu kipenzi changu mwenyewe lazizi unatafuta barua la nini mume wangu?
Mjumbe, you are let me down brother. Barua mjumbe, hili swala linatakiwa liende mbele, wewe uliwezi. Chelewesha.
Yanakutia simanzi. Mume wangu.
Mjumbe. Nini bwana?
Kwani mimi tuna ugomvi gani mkubwa mno mpaka
Ngoja, msigombane.
Mjumbe, we.
Kwani mnagombana nini? Mnagombania nini?
Mimi si mke wako.
Sikiliza.
Wanaume waensa nchi tuko hawa.
Wanne.
Mmoja mie. Watatu hapa hawapo.
Sasa nisikilize bwana. Mimi nimekuja kwangu ili tusuluhishe hili jambo.
Si nimekuomba msamaha mume wangu.
Kama kakuomba msamaha na wewe umeridhika.
Sina imani naye. Anapika yeye, maji ananiwekea ya kunywa ananipa, sina imani naye. Mbaya zaidi siku mbili hizi kila nikilala mimi nikiamka namuona yuko hapa. Anavizia nini huyu? Sina imani naye.
Mume wangu mimi nimekaa nawe miaka 7 yote hiyo. Nakulisha. Nguo nakufulia.
Wewe umenilisha mimi? Umenilisha mimi sina mikono.
Sina tafuta hela mimi, nguo unakula bure, unalala bure, nguo nakuvalisha bure.
Na nakula bure mimi. Mimi nakula bure.
Safu tena uniamini.
Nakula bure mimi.
Aya, rekebisha mume wangu.
Ah, wewe acha, wewe acha wewe.
Sasa bahati iliyoje
Acha maneno wewe, sogea kule wewe.
Ngoja kwanza,
bwana Sumakwe, bwana Sumakwe, sikize bwana.
Ah, wewe.
unanikomalia. Kweli eti mjumbe,
Bwana mjumbe.
Naam bwana.
Mimi naondoka bwana.
ongea naye huyu. Sasa unaondoka unaenda
Sasa sikiliza.
Naenda kutoa taarifa polisi.
Ngoja. Mimi nawapa masaa mawili.
kivipi yani?
Mwende nyumbani mkakae, mzungumze, mjadiliane.
Masaa mawili hayatoshi, tumekaa miaka 7 hatuelewani.
Hata
Sasa mume wangu, mimi ni mke wako. Kitu kidogo tunatakiwa tuelewane, tukubaliane, tusaidiane tu.
Imani na wewe sina. Naenda kutoa taarifa kituo cha polisi, mjumbe niandalie barua, nikija hapa nachukua barua mahakamani.
Mjumbe, kibaba kinaondoka kile, kamezamilia hivi.
Mwache aende. Mimi naenda kumwandalia barua kwa sababu ile jambo lipo kisheria na liko nje ya uwezo wangu. Mimi nafikiri nitafanya nini?
Kwa hiyo nimelikoroga, inabidi nilinywe. Wanawake wenzangu wenye tabia kama za kwao, tujirekebishe. Mwenzenu nimeshalikoroga. Mtu ana mali za kwangu mwenyewe, anataka tugawane pasu kwa pasu. Kweli? Sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.